Bwana, always katika mitandao ya kijamii bwana, hujawahi kupoa hata siku moja, na ni vitu vingi sana ambavyo of course vinakuwa vina happen na vinakuwa vina grab attention hasa kwa fan base ambao wamekuwa wakifuatilia ma celebrity wao ambao wanakubali kwa kiasi kikubwa sana. So always kila kitu ambacho kinakuwa kinafanywa na celebrity basi kinakuwa kina trend kwa ukubwa sana na kinaenda viral kwa ukubwa sana kutokana na ile trust ambayo amepewa na watu, lakini pia kule kwamba population ambayo yuko nayo kwa namna moja au nyingine. So ile ndio ambayo inaenda kufanya bwana, kila mmoja anakuwa anakizungumzia kile kitu, na mwisho wa siku kinakuwa kinaenda viral kwa ukubwa sana, na kila mmoja anakuwa anakiona kwamba ni kitu kinachohusiana na celebrity wake ambaye anakuwa anamuadmire, ambaye anampenda. Wengine wanawafanya kuwa role model wao katika namna tofauti tofauti, wengine katika masuala ya fashion, wengine katika namna mziki ambavyo anaimba na vingine vingi sana. So kuna vitu ambavyo vimekuwa vikitrend kwa asilimia kubwa sana kuhusiana na celebrity ambao wako hapa Tanzania, lakini kwa hichi ambacho kimeweza kuhappen siku ya leo, basi imekuwa kimepata attention kubwa sana mpaka hivi sasa, kwa sababu ukiangalia on trending pale kinaendelea kustick namba moja kwa namna moja nyingine. So hiyo inakwambia kabisa kwamba ni kwa namna gani ambavyo kimeweza kuvunja mipaka, especially hata kipande cha South pale kimeonekana kikiwa kinavunja sana, kitrend sana mpaka kuweza kumnyanyua hata Zari the Boss Lady kwa kushangazwa na hichi ambacho kimeweza kuhappen, na si mwingine ambaye ameweza kumake headline bali ni Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz. So hii ni baada ya rumors nyingi sana ambazo watu wamekuwa wakiziongea na vitu vingi sana ambavyo wamekuwa wakivisema kwa namna moja nyingine. Wengi wao wamekuwa wakifunguka kila mmoja anapojisikia yeye, kwa sababu wanakuwa wanamuita maneno mengi, of course anaumwa attack sometimes, anakuwa anamuathiri kwa namna moja au nyingine, especially katika system yake ya uwezo wake wa ubongo na vitu kama hivyo, na mwisho wa siku kuhitajika kuweza kupewa hata ma therapist ambao ataweza kumsaidia kuweza kumrudisha ile afya yake ya akili kwa namna moja nyingine, kutokana na maneno mengi ambayo anakuwa na face, hata kama ule msemo ambao anakuwa anausema kwamba ukiwepo maarufu basi wewe ni kama shimo la takataka, kwamba kila neno utaweza kulipokea, kila taka utaweza kuipokea. So ndivyo ambavyo imekuja. So hii ni kitu ambayo of course yupo na experience nayo kwa muda mrefu, lakini imekuwa ikimwathiri kwa namna moja au nyingine. So kitu ambacho kimeweza kuhappen bwana ni kutokana na maneno ambayo watu wamekuwa wakiongea kwamba Zuchu bwana mpaka sasa hajafanikiwa kumpatia Diamond Platnumz mtoto, so huenda akawa na magonjwa masuala ya uzazi, lakini pia vitu vingi sana ambavyo of course vimekuwa vikimdistort kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz amefanikiwa kupata watoto na wanawake tofauti tofauti. Kwa Zari the Boss Lady yuko nao, lakini pia ambao ni Tiffah na Nillan, ukija kwa Tanasha Donna yuko naye ambaye ni Nasib na sehemu zingine tofauti tofauti. So hizo zinamaanisha kwamba yuko vizuri sana katika reproductive system yake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii kitu bwana imekuwa ikiongelewa sana na watu wengi sana, na wengine pia kwa kudai kwamba huenda akawa ashiki ujauzito kwa namna moja nyingine, lakini wengine wamedai kabisa kwamba huenda akishika basi ujauzito unakuwa unaharibika, kwa sababu wanaamini kwamba kuwepo na Diamond Platnumz takriban kwa mwaka tu, mfano wa mwaka, basi lazima mtakuwa mmekutana kwa namna moja au nyingine kimwili. So obvious kuna impact ambayo ilibidi tutegemee. So ni kwa nini hatujaweza kutegemea impact kama hiyo, na hasa kwa mtu kama Diamond Platnumz ambaye yeye bwana ni mtu ambaye of course akiwa na mwanamke sifa yake kubwa, basi atakaa naye na mwisho siku ataweza kumzalisha na kama tulivyoona mfano kwa wengine. So tatizo sio lipo kwa Diamond Platnumz, bali tatizo lipo kwa Zuchu mwenyewe. So hii kitu bwana imeweza kumfanya Zuchu kuweza kuja kusimama na kuweza kutoa solution na maneno mengi sana na kuweza kucrash baadhi ya vitu vingi ambavyo vimekuwa vikizungumziwa, kwa sababu vingi vimekuwa sasa kama vinamwataki hivi na sometimes kutaka kumletea madhara makubwa sana Zuchu kwa namna moja nyingine, kwa sababu anakuwa anavipokea baadhi ya vitu sometimes inakuwa vinamhit na kumuumiza as a human, kwa sababu ni binadamu yule. Kwa vitu vingi ambavyo anakuwa anakutana navyo vinaweza vikamwathiri sometimes katika mindset yake ya ufikiriaji na akashindwa pia kuperform kazi zake za usanii katika 100%.
So akaona it's better kuweza kutoa mwanga fulani hivi, kwa nini yeye hajafanikiwa kumpatia Diamond Platnumz mpaka sasa hivi mtoto, ni kuna kitu gani ambacho kipo behind, kuna secret gani ambayo ipo behind the scene ambao watu wengi wanatamani kuijua lakini hawaijui kwa namna moja au nyingine, ili waweze kupunguza zile rumors nyingi ambazo wanakuwa wanazitumia, kwa sababu maadui zake wengi wamekuwa wakitumia space hiyo kutaka kumuwin Zuchu kwa namna moja au nyingine. So amekuwa akipita katika engo hiyo ili kuweza kumkanyaga, kuweza kumhit, kuweza kufanyaje, kwa sababu kumbuka kwamba hawa wazazi wenzake na Diamond Platnumz pindi ambapo wanamhitaji wanakuwa wanampata kwa muda wote, kwa sababu wanakuwa wanatumia kigezo cha kwamba mtoto wake anamhitaji, watoto wake wanahitaji. So kwa Zuchu inakuwa ni tofauti pindi ambapo wanamtaka Diamond Platnumz waweze kustay pamoja na vitu kama hivyo, inabidi atumie swaga tofauti na vitu kama hivyo. So kuna ku be rejected na vitu kama hivyo, kukataliwa kwa namna moja au nyingine. So hii ni kitu ambayo of course kwa Zuchu ameona sasa it's better kuweza kuiexpose na watu wengi kuweza kujua kwamba ni nini ambacho kimewasibu mpaka sasa hivi hawajaweza kuingia katika process nyingine ya kuweza kupata watoto kama wasanii wengine kama kina Marioo na Paula na wasanii wengine tofauti tofauti ambao wako na watoto zao. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So obviously bwana, ni kitu ambacho kina grab attention kubwa sana kwa watu wengi sana. So Zuchu kupitia mtandao ambao anaukubali sana na ameufanya kuwa kama familia yake, mtandao easiest ambao ana expose asilimia takriban kama nusu ya maisha yake, mtandao wa Snapchat bwana, leo ameweza kufunguka makubwa sana na kuweza kuelezea kitu kikubwa sana ambacho of course kwake anaona kama vile kimekuwa kikimwataki kwa muda mrefu na kikimuumiza pia kwa muda mrefu kutokana na mapokezi ya watu ambapo amekuwa akipokea na namna ambavyo watu wamekuwa wakitafsiri, na yeye hawalaumu watu kuweza kutafsiri hivyo kwa sababu kila mmoja ana muono wake wa kuweza kulitafsiri jambo. So hiyo ni kitu ambacho kwake anakiona kama sio cha kumlalamikia mtu, lakini namna ambavyo wanakuwa wanazidi kumwattack ndiyo ambayo inazidi kumwathiri yeye na kumletea negative impact yeye kwa namna moja nyingine. So kitu best way ambacho ameamua kuweza kukifunguka Zuchu kwa siku hii ya leo basi ni kuweza kuwaweka wazi watu kwamba kuna issue inaitwa dreams and plan. Kwa ile pale ni plan ambayo wameiweka ili waweze ku accomplish dream yao. So kuna vitu wanahitaji kuweza kuvifulfill wote wawili wakiwa pamoja ili kuweza kufikia ile target ambayo wanakuwa inahitaji. So plan yao ni kuweza kuoana na vitu kama hivyo, lakini kuhakikisha kwamba amefikisha level fulani ambayo wanakuwa wanaitaka ya maisha, lakini pia na vitu fulani ambavyo wanavitarget, so ili watoto wao watakapowapata wawe na msingi mzuri zaidi. Kumbuka Diamond Platnumz yuko na familia kubwa sana ambayo ipo nyuma yake, so anahitaji hata mtoto atakayezaliwa huku asipitie changamoto zozote zile, kwa kuna target ambayo wanakuwa wanahitaji. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.